Aziz Ki amerejea Young Africans, lakini ni kama amepewa onyo na kocha mkuu ambaye ni mpya kwa sasa kwenye kikosi cha Young Africans, Manqoba Mngqithi. Amepewa onyo gani? Niko hapa kwa ajili ya kudadafulia vizuri na tena utamsikiliza vizuri kocha wa Young Africans akizungumza kuhusiana na Stephane Aziz Ki ambaye alitambulishwa siku ya Jumamosi, siku ambayo Young Africans walikuwa wanaianza sasa safari ya kutetea ubingwa wao wa ligi kuu ya Tanzania bara ambao wameutwaa mara 5 mfululizo. Inawezekana wakautoa tena mara 6 mfululizo, yote yanawezekana kwa sababu kama wameweza kutoa mara 5, wanawezekanaje wakashindwa kutoa mara 6? Tuachane na hayo. Huyu Stephane Aziz Ki ana jambo la kufanya mbele ya kocha wa Young Africans kwa sababu tayari kashatoa tahadhari kwake. Je, Stephane Aziz Ki kwa namna ambavyo wewe unamfahamu na sisi tunamfahamu, anaweza kufanikisha hili ambalo kocha wa Yanga ameweza kulizungumza, au ndio ile tunasema adaptation ya mchezaji yoyote yule, lazima aweze kuifanya? Kwa maana kama utaenda katika timu yoyote ile, lazima ufanye kitu kimoja kinaitwa adaptation. Yote tutayazungumza humu ndani, lakini wakati Stephane Aziz Ki anapewa onyo, na mimi niendelee kutoa onyo kwa wale wote ambao wamegoma kabisa kwenda pale Bati Quality kutafuta mabati bora na baadaye wanakuja kuanza kulalamika. Bana, naomba nitumie nafasi tena kukwambia kuwa mabati bora na ya kisasa kabisa yanapatikana Bati Quality, mabati ambayo yanaendana na hadhi ya nyumba ambayo umeijenga. Yapo ambayo yana migongo mipana, migongo midogo, matilio ya chenga chenga ambayo yana mfano wa kigae. Haya yote utapata pale Bati Quality. Unapewa bati, unanunua bati, lakini swali ambalo linabaki kichwani mwako ni kwamba haya mabati mimi nayasafirishaje? Bati Quality wanakuambia usafiri ni juu yetu, lakini jambo lingine la msingi kabisa ni misumari. Unajua kuna sehemu unauziwa mabati afu unapewa misumari ambayo haiendani na hadhi ya mabati ulionunua, lakini Bati Quality unanunua bati na unapewa misumari ambayo inaendana na hadhi ya bati ambalo umenunua. Lakini kumbuka pia warranty ni takribani miaka 10. Here we are. Bakari Kasim, kwa vizuri?
Kwa vizuri kabisa.
Nimemaliza kutoa tahadhari kwa watu. Mnajenga mwendi Bati Quality, baadaye mabati yanang'oka na upepo wa Dar es Salaam kwa sasa na maeneo mbalimbali ya Tanzania, mnaanza kulalamika. Kwa hiyo na sisi tunatoa tahadhari. Bwana, ukijenga nyumba yako nenda Bati Quality ukanunue bati.
Yeah.
Ndio.
Mimi huwa nawaambiaga watu kwamba Bati Quality hawakuuzii bati tu, wanakupa ubora wa bidhaa ambao unaweza na warranty ya miaka 10, maana yake sio kitu kidogo. Kwa hiyo ukiwa na Bati Quality automatic kuhusu nyumba kuvuja, kuhusu paa kung'oka, unakuwa ushamalizana nako.
Sawa, ndugu yangu Bakari Kasim huyo. Sasa Stephane Aziz Ki, watu wanatamani kusikia amepewa onyo gani. Hili ni kama onyo kwa sababu sio kila muda mtu atazungumza direct.
Yeah.
Sio kila muda mtu atazungumza direct. Ila kuna namna mtu akizungumza ni kama anakupa warning bwana. Bwana, ukishindwa kufanya hivi utakuja ulione mimi ni mbaya. Sina nielewa vizuri.
Ndio.
Aziz Ki ni kama amepewa onyo. Na kwa sababu hatutakiwi kumaliza maneno, mtazamaji wa Data Sports naye pia anatamani kusikia ni neno gani hilo ambalo Aziz Ki amepewa. Naomba tumweke aweze kumsikiliza vizuri kocha wa Yanga, alafu tuje tudadafue vizuri.
For my team, he has to be prepared to run like all the other players, and he has to run. He will run.
Kocha wa Yanga amemwambia kwamba Stephane Aziz Ki, kwa sababu kilichozungumzwa hapo ni lugha ambayo ilikuja na treni na basi, bila kusahau ndege, bila kuisahau meli. Amemwambia kwamba for my team atatakiwa kukimbia Stephane Aziz Ki, na atakimbia. Sijui umemsikiliza vizuri. Kwenye timu yangu atatakiwa kukimbia na atakimbia.
Na kasema ajiandae. Be prepared.
Ajiandae kukimbia. Ni moja ya jambo ambalo kocha analisisitiza sana kwa wachezaji wa Young Africans. Kama ni mtu ambaye anatufuatilia vizuri wa Data Sports, kuna siku tuliwahi kuzungumza kuhusiana na kitu kimoja nilikiona kwenye uwanja wa mazoezi wachezaji wa Young Africans. Tena kocha akazungumza maneno ambayo niliyanukuu, akasema the secret is in maintaining that tempo, wakati ambao wachezaji walikuwa wanafanya ile mazoezi ya kusprint, ya kukimbia kwa kasi ya hali ya juu.
Yeah.
Swali langu la kwanza ambalo nalileta kwako, kwa kumtazama Stephane Aziz Ki, nadhani na kila mtu ameshaanza kuiona Yanga namna ambavyo players wanafanya running uwanjani, in position, out of possession.
Yeah.
Nitakuja nielezee vizuri, lakini swali ambalo nalileta kwako, Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye ni bora. Always tunasema ukiwa mchezaji bora kuna kitu kinaitwa adaptation. Kuadapt mazingira ya sehemu unayoenda, kuadapt mazingira ya mchezo. Ni moja ya kitu kitakachokufanya wewe uendelee kuonekana wewe ni mchezaji Bora. Kwa maana umeenda timu fulani umekuta wanafanya runs na wewe lazima ubadilike na kuanza kuwa mchezaji ambaye unaweza ukafanya runs vizuri. Umeenda timu fulani ambayo mwalimu anataka mcheze kwa intensity ya hali ya juu kama Marcelo Bielsa, kwenye timu ya Marcelo yote anaofundisha Marcelo Bielsa, lazima nawe pia ubadilike ucheze kwenye hiyo intensity ya hali ya juu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hiyo ndio unapata sifa nyingine ya kwamba wewe ni mchezaji bora. Mchezaji bora unaweza ukafanya ukaadapt mabadiliko yoyote ambayo unakutana nayo kwenye mchezo au kwenye timu ambayo unaenda kucheza. Kwa Stephane Aziz Ki inawezekana akafanya hivyo.
Yani Florence kwamba
Nimeweka question mark. Inawezekana akafanya hivyo.
Kwa maana inabidi nilijibu hilo. Sasa mimi nitamani kuambia kwamba unajua sasa hivi mpira umebadilika sana. Wanasema kwamba mpira wa zamani na mpira wa kisasa umebadilika kwenye basic nyingi sana. Zamani inawezekana mchezaji tu kwamba watu wanamtegemea kwamba akakatiwa tu kipande cha uwanja kwamba wewe tu kwamba huku chini usiwepo, endelea kubaki huko huko juu au usije kwenye kukaba. Sisi tukishapata mipira tunakutafuta wewe tunakupa. Lakini sasa Aziz yupo kwenye generation ambayo mpira umeadvance zaidi. Ni kwamba unamhitaji kila mtu uwanjani afanye kazi ya ziada kwenye kuhakikisha na track back na kwenye kuhakikisha kwamba timu inaenda kushambulia mbele mbele vizuri. Umeniuliza kuhusu Aziz kwamba anaweza akafanya hivyo, ndo swali lako. Sasa mimi kwamba kwa majibu yangu mimi sasa kwa namna ambavyo nimemtazama Aziz na kwa sababu ashacheza kwenye ligi yetu zaidi ya misimu miwili hapa. Tulishamuona akiwa ASEC Mimosas, tumemfuatilia kwa ukaribu akiwa Wydad mpaka Al Ittihad. Miongoni mwa sifa ambazo hazipo kwa Aziz ni issue ya kwamba Yanga ambapo kwamba timu ambayo inapokuwa haina mpira pale ndo unapomuona kwamba Aziz hana msaada kiwanjani. Kwa sababu gani? Aziz ni mchezaji ambaye amekuwa bora zaidi kiwanjani muda ambao mpira upo kwenye mguu wake. Hapo ndo anaweza akafanya chochote ambacho kinaweza kaipa timu faida. Lakini ukija kwenye defensive contribution, maana kwenye eneo la ulinzi kwa ujumla, ukiangalia msaada wa Aziz aweza akakupata rate ya 20% kwa sababu ni mchezaji ambaye ni slow to track back during the opponent counter attack, kwamba humuoni akishuka chini kufanya zile kufanya ku track back kumsaidia mlinzi wake au full back right wake au left, kwamba sasa tunashambuliwa, nije chini niongeze nguvu kwenye kujilinda zaidi. Huwezi kumuona Azizi kwa staili hiyo. Ndio maana hata nyakati ambazo alikuwa Yanga, kuna muda mashabiki walikuwa wanapiga kelele wanasema kwamba Yanga ina abiria wengi kiwanjani, kwamba kuna Azizi ambaye alikuwa hawezi kushuka chini, alikuwa na kina Fiston Mayele alikuwa hawezi kushuka chini, kuna kina Faisal Salum. Kwa timu ikaonekana kuna muda ukutana na timu ambayo inawashambulia kwa counter attack, ni kama Yanga ilikuwa na magepu mengi sana, kwamba walikuwa wanafunga mabao lakini pia walikuwa wanaruhusu magoli. Ingawa kwenye ligi kuu sababu kwa nature wapinzani wetu hawana quality kubwa, tulikuwa hatuoni, lakini inapoenda swala la klabu bingwa tulikuwa tunaona hivyo vitu. Kwa Azizi kwenye swala la defensive contribution hana ubora huo, lakini anakuja kwenye Yanga ambayo mwalimu anamtaka kila mchezaji afanye jukumu la kwanza la kiulinzi, na mlinzi wa kwanza kwenye timu uwanjani ni mtu ambaye anacheza kwenye eneo la mbele, kwa maana wewe utafanya pressing kwamba kuhakikisha timu pinzani haipati uhuru wa kuja kutushambulia wakiwa wanapata space kubwa sana. Kwa hiyo Aziz unamwona kwenye namba 10. Kwa hiyo naye atahitajika kufanya press kule mbele, press ambayo kwa wachezaji wa Yanga kwa miaka hivi karibuni mtu ambaye alikuwa anafanya hivyo ni Clement Mzize. Unamwona na kupress mpaka dakika ya mwisho. Sasa Aziz anakuja muda ambao tayari kocha kashaongea. Inawezekana indirect, na mimi naamini hata kwenye mazungumzo ya 1v1 kati ya kocha na Aziz, kocha atakuwa amemwambia kwamba nahitaji ukimbie kwa sababu timu yetu lazima ifanye kazi kwa pamoja. Na kitu kingine ambacho Aziz hana ni consistency under physical making. Nikisema consistency under physical making kwamba kufanya utekelezaji ule ule wa kufanya zile physical making, kwa maana kwamba unakaa mtu na mtu una feature space. Sasa Aziz anaweza akafanya kwa moment moja alafu sijirudie tena. Sasa anakuja Yanga ambayo tayari kocha kasheka mchoro wake kwamba anahitaji kila mchezaji afanye kazi, kwamba yes ni mzuri kwenye kushambulia, lakini una msaada gani timu wakati inashambuliwa? Ndio hapo sasa ndo my question kwamba je, Aziz ataadapt hayo mazingira? Ingawa kwa mimi namuona Aziz ni bora zaidi akipewa uhuru wa kufanya chochote kwenye eneo la kushambulia, lakini unapomleta kwenye kutrack back nyuma, ndio hata kitu ambacho kilimwangusha pale Wydad Athletic kwamba anagombana namba na Thembinkosi Lorch ambaye mwenzake alikuwa bora kwenye maboksi yote mawili, anataka nyuma kumshambulia fullback right wake na pia yupo mbele na anacheza vizuri. Aziz hiyo kitu ilimshinda, alishindwa kuendana na intensity ya soka la Kiarabu kiasi cha kwamba akatoka akaenda Al Ittihad. Anaenda Al Ittihad kwenye mechi 9 anapata mabao I think ni matatu kama nitakuwa vizuri kumbukumbu zangu, lakini kwa bado alishindwa kuonesha ubora vizuri kwa sababu Waarabu wana soka lao la kwamba tunakimbia kwa dakika zote 90. Aziz atakimbia kwa dakika 20, then dakika zaidi ya 60 uwanjani anabaki kutembea tu. Sawa, unatembea. Tukikupa mpira pia inahitaji pia mchezaji akili yako ikimbie zaidi. Bado Aziz akili yake itakimbia, lakini mwili unakataa. Nitakumbusha kuna mechi moja alicheza Yanga, ilikuwa mechi ya Yanga na kama sio Coastal Union, itakuwa ni Mtibwa Sugar. Ni pasi ambayo Aziz alipewa mpira muda, alihitaji kufanya tu kwamba Asprint kidogo tu pale mbele akiwa na mpira, lakini Azizi alifanya delayed, lakini kwa sababu kwamba alijua sio bora kwenye kukimbia, alikuja kupiga pasi ambayo kila mtu alisema kwamba wow, imekuwaje, tutegemea pale akimbie, lakini kwamba ubora wangu sio kwenye kukimbia, akili yangu ndio inakimbia. Kwa alifanya delay, lakini akapiga pasi ambayo alienda kufunga fistoni. Kwa hiyo kuonyeshwa kukimbia kwa Aziz, kwa tulivyomuona kwa muda mfupi ambao alicheza Uarabuni na akacheza hapa kwetu, hayupo bora kwenye eneo hilo. Labda kwa sababu kocha amemtaka afanye hivyo, labda afanye kwa sababu matakwa ya kocha anamtaka afanye hivyo, na ili upate namba kwenye kikosi cha kwanza cha mwalimu Manqoba Mngqithi lazima ukimbie. Kwa Aziz atajaribu kuadapt mazingira. Kama atakuwa favored kwa upande wake, anaweza akaperform kwa level hiyo ambayo tumemuona.
Sawa, anaweza akaperform kwa level hiyo ambavyo yeye Bakari Kasim amekuwa akimshuhudia Stephane Aziz Ki the Master Key baada ya kurejea Young Africans. Hilo ni onyo. Nishakwambia ni kuna namna ambavyo mtu anaweza akawa anakuambia kitu lakini anakuambia indirect. So kila mtu huwa anapenda kuzungumza direct akikuonyesha kabisa, lakini nadhani kama ambavyo umeelezea vizuri kwamba atakuwa tayari ameshaweza kuzungumza naye. Swali pekee ambalo nilikuwa najiuliza mimi kiufundi unaweza uka control mechi kwa kufanya movement sana au kwa kufanya hizo runs sana uwanjani. Ni moja ya kitu cha kiufundi ambacho nilikuwa najiuliza sana. Yaani target ya kocha kufanya hivi ni kuiandaa timu yake kwenda kuwa proactive team uwanjani, kwa maana ya wao ndo kudominate kila kitu uwanjani. Sio, unaelewa vizuri? Na wameshafanya hivyo kwenye mechi dhidi ya Namungo. Ukiangalia ile mechi wao ndo walikuwa wa kila kitu bora pengine uwanjani ungekitafuta kutoka kwao ulikuwa unaweza ukakipata. Kwa Namungo baadhi ya vitu ungeviona wakati ambao Young Africans alikuwa ameshapata magoli mawili, wakachagua kuweza kufunguka na kusogea mbele kuangalia kama wanaweza kupata chochote, kwa sababu walikuwa hakuna hawana kitu kingine cha kusema sasa hichi tunaweza tukapoteza kwa sasa hivi. Hilo walikuwa defending vizuri sana. Lakini swali likawa unaweza uka control mechi kwa kuwa unafanya runs sana uwanjani. Jibu likaja katika moment ipi? Ukiwa in possession, tunasema wachezaji wako kama ni wazuri kwenye kukimbia vizuri na sio zile mindless joggers kama ambavyo tulizungumza ile siku kwamba unakimbia tu pasipokuwa na target. Mikimbio yenu inakuwa na purpose fulani na mikimbio yenu haiwafanyi mkatoka kwenye muundo wa kiuchezaji. Yaani mnakimbia wakati bado humo ndani ya structure ya team, either mna possess mpira au mnakuwa out of the possession. Nikakumbuka kitu kimoja kwamba yes, unaweza uka control match kama utakuwa na players ambao wanaweza wakafanya runs vizuri uwanjani. Wakati ambao unakuwa na mpira, mchezaji wako anapokuwa anafanya mikimbio, pengine ni mikimbio ambayo inalenga kuingia kwenye space husika, mikimbio ambayo inalenga kuweza ku progress mashambulizi, si ndio?
Ndio.
Mikimbio ambayo inalenga kutengeneza passing angles za aina yoyote, mikimbio ambayo inalenga kureceive mipira, maybe unafanya overlapping run, underlapping run, whatever it is, lakini inakuwa ina target fulani mikimbio hiyo.
Yeah.
Na nikarudi nyuma pia kwenye kitu kingine cha kiufundi kidogo, ni kwamba unapokuwa na players ambao they are good runners wakati ambao unajenga mashambulizi, it is difficult for your opponent to defend. Kwa nini? Kwa sababu mpinzani huwa hapendi kupata wachezaji ambao wanakimbia ovyo ovyo uwanjani. Tusiseme ovyo ovyo, wachezaji ambao hawatulii katika eneo moja. Unajua ukiwa unafanya mikimbio mikimbio mikimbio, manake unakuwa unalazimisha akili ya mpinzani wako nayo pia ianze kufanya kazi haraka. Kwa kama akili ita delay hata just 3 or 2 seconds, tayari umeshamwacha kwenye tukio fulani. Kwa hiyo hiyo ni target ya kwanza nikaiona wakati ambao unakuwa una possess mpira. Wakati ambao unakuwa out of possession, mikimbio yenu lazima iwe na lengo la kwenda ku regain possession au kumzuia mpinzani au kumslow down kwa namna yoyote ile ili asifike golini kwenu. Nadhani tumeshuhudia kwenye mechi dhidi ya Namungo ile counter pressing ambazo Young Africans walikuwa wanazifanya baada ya kupoteza mpira, kama walikuwa wanashuhudia vizuri.
Yeah.
Kwa maana baada ya kupoteza mpira immediately mnaanza kuweka pressure kuanzia kule kule kwenye eneo ambalo mpira umepotea. Hata kama ni mchezaji nilimuona ni Peter Shalulile, kuna muda nilimuona Sheikh Ibrahim Matule wakati alikuwa na mpira akaupoteza, immediately anaenda kutafuta mpira, bahati mbaya akawa anafanya nani tunasema madhambi tuseme hivyo, ambayo yalikuwa yanapelekea tunasema ile ni tactical foul, kwa sababu kuna namna ambavyo nikikufanyia madhambi na kuslow down kwa mpaka uje uanze kuanzisha mpira hivi, tayari sisi timu yetu isharudi kwenye muundo wetu.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna player ambaye uwanjani atakuwa ni abiria. No, kila mchezaji anapaswa kufanyeje? Kukimbia. Kwa hata kama tusipokuwa na mpira, tukiwa hatuna mpira, mpinzani ndo ana mpira, mikimbio yetu inakuwa na lengo la kuutafuta huo mpira na kublock njia zote ambazo mtasafirisha mpira, kumzuia kila mtu ambaye anaweza akareceive mpira. Kwa at the end of the day, ukiangalia wakati timu inapossess mpira, Mnakuwa na mikimbio mingi ambayo inakuwa na faida. Wakati ambao mnakuwa na hamna mpira, mnakuwa na mikimbio mingi ambayo inakuwa inazuia usafirishaji wa mpira wa timu pinzani na kuwazuia wapinzani wao au kuzuia process nzima ya mpinzani kuleta madhara kwenye timu yenu. Kwa the end of the day unaweza ukakaa hivyo ukaitazama hivi mechi ukasema mmefanikiwa sana kuicontrol game, lakini mmecontrol game kwa namna gani? Runs ambazo mlikuwa mnazifanya uwanjani wakati mna mpira, wakati ambao mnakuwa hamna mpira. Ndio maana kocha unaona ana insist kila mchezaji ambaye yupo uwanjani lazima ana uwezo mzuri wa kukimbia. Ulikuwa unaona situation baada ya Namungo labda kureceive mpira kwenda wide, unaweza kumkuta Mwamnyeto Yao Kouassi Attohoula, Juki amerudi nyuma labda kufanya coverage ya Mwamnyeto. Yani ni kama watu ambao wanakuvamia hivi, yani haraka haraka wanahitaji mpira, wakati tu ambao tayari timu ishapata mpira, kuna watu wameshaanza kukimbia kwenda kwenye maeneo kwa ajili ya kupokea mpira, kitu ambacho nakitazama unasema hapa kuna changamoto kwa wapinzani kama timu itaweza kuingiana kwa namna hii. Kwa hiyo hata kwa Stephane Aziz Ki, vyovyote itakavyokuwa, kama utashindwa kufanya runs uwanjani, ni lazima tu utakuwa unaona fulani anaanza, wewe unaanzia nje, fulani anaanza, wewe unaanzia nje.
Na Florence, wakati kuna kitu umekizungumza hapo, nikamkumbuka Pep Guardiola. Pep Guardiola alisema kwamba miongoni mwa makocha ambao kwenye career yake ya ukocha wamemfikirisha mara nyingi kuliko alivyokuwa anafikiria kwa makocha wengine, basi ni Jurgen Klopp, kocha wa Liverpool.
Jurgen Klopp, eh.
Hii ni kwa maana gani?
Tough, tough, tough opponent.
Anasema kwamba namna ambavyo alikuwa anaiandaa timu yake kuelekea kwenye mechi dhidi ya Liverpool ni tofauti ambavyo alikuwa anaiandaa wakicheza dhidi ya United, Chelsea au Arsenal. Kwa maana gani? Kwamba alikuwa anaiambia timu yake kwamba nahitaji mkimbie mara tatu kuliko Liverpool. Nahitaji mkimbie mara tatu kuliko tukimbia kwenye mechi iliyopita. Hii kutokana na nini? Na muundo ambao Liverpool walikuwa wanaitumia. Sasa ndio nakuja kwenye swali lako kwamba unaweza ukacontrol mechi kupitia kukimbia, kupitia runs. Ndio naongezea nasema kwamba unaweza ukaicontrol mechi vizuri tu na ukapata matokeo. Kwa sababu ukizungumza Liverpool ya Jurgen Klopp ilikuwa na front three kule juu, Roberto Firmino, Mohamed Salah na Sadio Mane.
Na Sadio Mane.
Hawa wote wawili pembeni kwa wanakimbia kwa dakika zote 90. Na kitu ambacho nimekiona kwa kocha Yanga, na ndio maana kocha Yanga anatambulishwa, nikasema kwamba kama kuna kitu Yanga wamekiongeza kwenye timu yao basi ni intensity football, kwamba ni watu ambao wana huo mpira kwamba wa intensity kubwa sana, na ndio maana ukienda pale Sundown hakufeli Sundown, ila Sundown ni timu ambayo inarely sana kwenye possession football, lakini yeye kocha mwenyewe eneo la ubora wake na kisha timu yake ipo katika intensity kubwa na ina press kuanzia juu. Kila mchezaji uwanjani anaanza kupress kwa eneo ambalo yupo. Sasa nikaifananisha na Liverpool ambayo ina press kwa namna hii hapo. Then nikarifaa tukio la Yanga na Namungo, press ambayo alifanya Peter Shalulile Shashaman, automatic mchezaji kama Peter Shalulile ingekuwa kwenye timu nyingine angesema kwamba mimi tayari ni mkubwa, mimi tayari nacheza ndio timu.
Yaani ukipoteza mpira hapo hapo unaanza kukimbia kutafuta mpira.
Yeah.
Kama uwezo kushika hapo, nenda kwenye eneo ambalo unahisi mpira unaweza yani kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni ngumu sana kucheza na timu ya namna hii. Yani inawapa ugumu sana. Kwa hiyo kama Klopp Pep alivyozungumza kuhusu Klopp, kila mtu alikuwa anakutana na ugumu sana kucheza na Pep nani huyu Jurgen Klopp.
Yeah. Jurgen.
Na idea hiyo ya Gegenpressing alitoa kwa Marcelo Bielsa. Yani Marcelo Bielsa mtacheza kwa intensity ya hali ya juu, na kama mtu anamfuatilia kuna mazoezi fulani aliwahi kuanzisha anaitwa Murder Ball.
Yeah.
Yaani mnafanya mazoezi katika intensity ya hali ya juu. Marcelo anaamini hivi, press issue ya kwanza, yani njia ya kwanza kumzuia mpinzani wako asikufunge ni kuhakikisha hapati space wala time ya yeye kuwa na huo mpira. Kwa wakati ambao tu wanaanza na mpira, nyie mnaanza kufanya runs. Yani ni kukimbizana tu uwanjani. Sio kwamba mnakimbizana ovyo ovyo, no. Ndio hicho kwa nasema mindless joggers, no.
Yeah.
Mnakimbia for the purpose. Yani huyu akifanya marking, huyu kaenda kwenye eneo, huyu kaenda wapi? Ndio at the end, yani mpinzani akiwa na mpira hivi, yeye mwenyewe apate hata ile nafasi ya kunyanyua kichwa, sasa niangalie sehemu gani naweza nikapeleka mpira.
Umenikumbusha tukio la kwenye World Cup juzi hapa. Alikuwa anazungumza kapteni wa Uruguay Federico Valverde. Wanasema kwamba ilifika time mpaka wachezaji wakasema kwamba mbinu anazoleta Marcelo Bielsa baada ya kocha mkuu wa Uruguay ni kama haziendani na kile ambacho anaenda kukifanya uwanjani. Kwa sababu kwa waliamini kwamba siku moja kabla ya mechi unahitaji kufanya mazoezi mepesi, lakini Marcelo Bielsa bado alikuwa anakimbiza kwenye uwanja wa mazoezi.
Yeah.
Anasema kwamba nahitaji mkimbie, nahitaji mkimbie. Kwa wachezaji wakajiona kwamba wanaingia na fatiki. Sasa kwa kumalizia hapo, kocha wa Young Africans kama yani kwamba timu ambayo anaipenda kuifundisha na kocha ambacho anapenda kukiandaa, kama kuna mchezaji ambaye ni abiria, mchezaji mvivu uwanjani, mchezaji ambaye uwezo wako wa kukimbia ni mdogo, kwamba haujitumi kwenye kukimbia, hawezi ukasurvive kwenye first 11 yake.
Sawa bwana, tuwezi kumaliza hapa. Mimi naitwa Florence Nazo, nilikuwa na Bakari Kasim, tumemaliza hivyo. Nyuma kamera alikuwa ni Paco. Leo yuko mwenyewe, Alpha yupo. Mpaka wakati mwingine. Bye bye.